Mwaka 2022 iko tuzo maarufu sana duniani inayotolewa na Benki ya Afrika AFDB, inaitwa tuzo ya Ndiaye. Huwa wanapewa watu mashuhuri, viongozi wanaofanya kazi nzuri katika ujenzi wa miundombinu. Mwaka 2022 tuzo hii alipewa kinara wetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa na nzuri anayoifanya katika taifa letu. Juzi tulikwenda nchini Burundi na Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Majaliwa akimwakilisha Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye ujenzi wa reli yetu ya kisasa ya SGR inayotoka Dar es Salaam mpaka Tabora, Kigoma na baadaye kuingia kule Msongati, Burundi. Sasa tulikwenda kwenye kuweka jiwe la msingi la ujenzi wa reli hii kutoka Uvinza Kigoma mpaka Msongati. Rais wa Burundi Mheshimiwa Jenerali Evariste Ndayishimiye kwa maneno yake yeye mwenyewe akiwa jukwani amempongeza sana Rais Samia. Ninamnukuu, anasema mimi ni mwenyeji wa Dar es Salaam. Anasema ameishi maeneo mbalimbali katika jiji la Dar es Salaam, ameishi katika viunga vya hili jiji la Dar es Salaam na analifahamu. Anasema kwa maendeleo yanayotengenezwa hivi sasa, anapokuja tena Dar es Salaam, yeye amekuwa ni mgeni na anapotea kwa namna ya maendeleo makubwa yanayoendelea ya ujenzi wa miundombinu hapa katika jiji la Dar es Salaam, ikiwa ni pamoja na majengo mazuri na majenzi ya barabara yanayoendelea. Huo ni ushahidi tosha ya kwamba kazi kubwa na nzuri inaendelea. Kwa hivyo niseme ya kwamba mlipoamua siku hii ya leo kumtunuku Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan chemba ya ujenzi wa miundombinu Tanzania bara na Tanzania visiwani, yaani Zanzibar, hamkukosea, mmefanya jambo sahihi kabisa na mmelifanya kwa wakati sahihi kabisa. Umri wa miaka 4 ya Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ya uongozi wake, jumla ya kilomita 1367 za lami nchi nzima zimekamilika. Umri wa miaka 4 ya Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ya uongozi wake, jumla ya kilomita 1367 za lami nchi nzima zimekamilika. Mpaka kufika Juni mwaka huu tumefanikiwa kuwa na mtandao wa lami wa jumla ya kilomita 12,197. Hii ni nyongeza iliyotokana na ukamilifu wa kilomita hizi 1367 zilizojengwa na kusimamiwa na serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Niwaambieni ya kwamba kazi kubwa imefanywa, kazi kubwa inaendelea kufanywa. Kwa mfano, katika hizi kilomita 1367 iko barabara ya kuunganisha kutoka Dar es Salaam kwenda Kigoma.
Tunayo barabara pale ya Kasulu Kabingo kilomita 184. Mkoa wa Kigoma ndio mkoa ambao ulikuwa umebaki haujaunganishwa na taifa hili. Leo tunapozungumza, chini ya uongozi mahiri wa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, Kigoma sasa imebakiza kilomita 7 tu kuwa imeunganishwa na taifa letu lote. Rais Samia hoye! Haya ni mambo watu wengi hawayafahamu. Kwa hivyo ninyi mlipofanya kazi hii ya kuita leo ni Samia Construction Sector Day, mmefanya jambo la maana sana ambalo litapelekea baadhi ya mambo ambayo Watanzania wengine hawayajui wapate kuyajua. Katika miaka hii minne imejengwa barabara ngumu sana ya kwenda kuunganisha Mbamba Bay, inaitwa Mbinga Mbamba Bay, ni kilomita 50.3. Nimeteua chache. Hii barabara ni milima na mabonde na kona kali sana. Imejengwa barabara ya kiwango cha kimataifa, na wako watu wanauliza juu ya fedha tunazozikopa na fedha tunazozikusanya. Wakipata nafasi ya kwenda kuona maendeleo makubwa ya namna hii yanayofanywa katika nchi yetu, wataelewa zile fedha zimekwenda wapi. Ndugu zangu, sekta ya ujenzi ambayo leo hapa tunamheshimisha Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, sasa ni sekta ya pili katika mchango wa pato la taifa letu, nyuma ya sekta pana na kubwa ya kilimo. Sekta ya ujenzi inachangia asilimia 12.8 ya pato la taifa letu. Sekta ya ujenzi ina mchango mkubwa katika ajira za Watanzania. Tumefanya hesabu, tumepata jumla ya ajira zisizopungua 1,800,000 zinazalishwa moja kwa moja na zile zinazotokana na shughuli mbalimbali zinazoendelea katika majenzi. Sekta ya ujenzi ni muhimu sana katika uchumi wa taifa letu, katika maendeleo ya jamii ya Kitanzania. Ujenzi unapofanyika, yuko mamalishe anayeuza chakula pale. Ujenzi unapofanyika, wako vibarua wanaofanya kazi ya kila siku na kupata kipato chao halali. Ujenzi unapofanyika, Plascon na makampuni mengine yanauza bidhaa zao, biashara inaendelea. Ujenzi unapofanyika, serikali inakusanya kodi. Kama kuna wakati ambapo nchi yetu inajenga, ni wakati huu wa serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Jumla ya kilomita za lami ambazo zinaendelea kujengwa zipo katika hatua mbalimbali ni kilomita 3140 nchi nzima. Hebu fikiria kwamba kilomita zote hizi zikiwa zimekamilika. Ninafahamu hapa Dar es Salaam tunayo majenzi yanayoendelea, na kwa kusema ukweli, baadhi ya majenzi haya yanasababisha misongamano mikubwa na kero ya foleni. Tunawaomba sana wana Dar es Salaam na Watanzania wawe na subira. Ukamilifu wa miundombinu hii itabadili kabisa sura ya jiji letu la Dar es Salaam. Tunamshukuru sana Rais Samia kwa kukubali kuwekeza katika ujenzi wa miundombinu hii.
Amefanya kazi kubwa na nzuri sana.